Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Bwana. Jina la Bwana litukuzwe milele zote. Atukuzwe Mungu juu mbinguni, duniani kuwe na amani kwa watu wote aliowaridhia. Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu katika chaneli hii yetu pendwa ya Kanisa la Saa 11. Baada ya muda mrefu kutokuwa pamoja, mimi nilikuwepo kule field kwa ajili ya kuendelea na kazi, lakini pia tumerudi kwa ajili ya kuendelea kutiana moyo na kuendelea kupeleka huu ujumbe kwa njia ya mtandao pia, maana lazima tufanye kote kote, sio sehemu moja tu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kuonana pia kuonana pia katika mitandao hii tukiwa wazima. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu walio wengi wanatamani kupata mibaraka hii na fursa hii, lakini fursa inakosekana. Ni kwa sababu ya upendo wa Mungu tu hata kuonana leo, na ni njia ambayo Mungu anataka tuendelee kuipitia, na mapito yote ambayo tunapitia Mungu anatupitisha ili kutuimarisha. Bwana Yesu aendelee kutukuzwa. Na karibuni katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Katika leo tutakuwa naendelea na lile somo ambalo nilitoa sehemu yake ya kwanza, leo naingia sehemu ya pili ambayo inasema kwamba, somo linasema kwamba Biblia na roho ya unabii vyafafanua nafsi tatu za uungu. Biblia na roho ya unabii vyafafanua nafsi tatu za uungu. Na Biblia ndio itaongea na roho ya unabii ndio nitaongea. Mimi nitakuwa msomaji tu na kukuelekeza namna ambavyo nimepata maandiko haya. Lakini kwa leo tutagusia zaidi, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kwa leo tutagusia zaidi juu ya hii nafsi ya tatu ya uungu, yani Roho wa Kristo. Kwa nini imekuwa nafsi ya tatu na isiwe nafsi ya pili? Alafu nafsi ya tatu ikawa ni ubinadamu. Kuna mabadiliko, yani divine exchange inafanyika hapo. Nafasi ya pili katika uungu inachukuliwa na ubinadamu wa Kristo ambao sasa uko mbinguni ukiendelea na kazi ya maombezi kwa ajili ya kutuombea. Lakini nafsi ya tatu ikiwa ni mwakilishi, akiwa ni mwakilishi wa Kristo hapa duniani. Kupatia fungu linalozungumza kwamba Roho Mtakatifu ni mwakilishi wa Kristo hapa duniani. Ni mwakilishi wa Kristo hapa duniani. Ni mwakilishi wa Kristo hapa duniani, mpendwa mtazamaji na msikilizaji. Na nikakwambia kwamba matokeo ya yote haya, Matokeo ya kutoka kwenye nafsi ya pili mpaka tukapata nafsi ya tatu ni kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, ama kafara ya nalidhaliwa. Tendo la nalidhaliwa linafanya haya mambo kutokea, linafanya haya mambo kutokea. Yohana 14:16 tunasome. Yohana 14:16 tusome. Katika Yohana 14:16 Biblia Takatifu inasema, katika Yohana 14:16 Biblia Takatifu inasema, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. And I will pray the Father, and he shall give you another comforter, that he may abide with you forever. He may abide with you forever. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba huyo Roho sio kwamba atatolewa kwa siku mbili, atatolewa kwa siku tatu, atatolewa kwa siku nne, aidha siku tano. Hapana, forever, forever. Sasa huyo ni nani? Anasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Kwa hivyo ameahidiwa ya kwamba atakuwa ndani yetu, atakuwa ndani yetu. Sasa moja kwa moja lazima tutambue kwamba unaposikia kwamba nafsi tatu usiwe na mzio. Lazima hata Biblia uitafakari mara mbili mara mbili. Kuna uhusiano kati ya Roho wa Kristo na Roho Mtakatifu. Maanake Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo. Sasa makanisa mengi ya Kikristo, hata SDA, wamemweka Roho Mtakatifu kama Mungu wa tatu anayejitegemea kabisa, wala hata hana uhusiano kabisa. Yaani hiyo nafsi ya Roho Mtakatifu wa kwao hana uhusiano kabisa na Roho wa Kristo. Ndivyo uone hilo fundisho la kuzimu, fundisho la utatu, fundisho la uwili, fundisho la umoja lilivyotengeneza namna ya kuharibu kabisa uchumi mzima wa Kristo, kwa kufundisha kwamba kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana, Roho, umoja wa nafsi hai tatu eti za milele zilizo sawa na ambazo hazina mwisho na wala mwanzo. Swali linakuja, ubinadamu wa Kristo ni nafsi, si nafsi? Jibu linakuja ni nafsi. Je, ina mwanzo? Ni kweli ina mwanzo. Imetokea tokeaje? Ni matokeo ya kafara, tendo la ajabu la Kristo la kuzaliwa katika sura nyingine. Lakini watu macho vipofu. Sasa basi, lazima tutambue kwamba mbingu zinahitaji watu watambue hii kafara ya ajabu ya Kristo kuacha enzi na utukufu, Yesu kuacha enzi na utukufu na kushuka kwa ajili yetu. Haleluya! Kwa hiyo watu wamtazame yeye waweze kushinda, tumtazame yeye tuweze kushinda. Hebu wachungaji, mapastors, wainjilisti, hebu tuwatazamishe watu kwa huyu Kristo aizichukuaye dhambi za ulimwengu, na tuwaonyeshe watu namna ambavyo kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ilivyo na umuhimu kwetu, na imetupatia fursa ya sisi kushinda dhambi na kushinda mielekeo yote ya kurithi matabia, tabia ya uovu. Haleluya! Kwa hiyo Yohana 14:14 alisema hawezi kuwaacha wanafunzi wake wa yatima. Hawezi kuwaacha wanafunzi wake wakiwa ni mayatima. Alikawaidi kuja kwao. Akawaidi kuja kwao. Anakuja kwao kwa njia gani? Ni kwa njia ya mwakilishi wake, nafsi ya tatu ya uungu, Roho wake Mtakatifu. Akiwa mbinguni ni mwana wa Adamu na mwombezi wetu. Yohana 1:2, Yohana 1 sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya pili. Lakini pia Waebrania 9:11. Anakaa milele na ukuhani usioondoka. Kusoma kitabu cha Waebrania 7:24, maandiko yametuambia Yesu anakaa milele na ukuhani wake usioondoka. Lakini pia tunaambiwa kwamba asili yake ya kwanza ya uungu, yani Roho yake Takatifu, ametupatia milele ili tuishinde dhambi. Biblia imemtajaje? Asili yake ya kwanza ile ya uungu Ile asili yake ya kwanza ya Roho wa Kristo ametupatia sisi ili kwamba tuweze kushinda dhambi na mielekeo yote ya kulisi. Sasa Biblia imemtajaje? Ukisoma Warumi 8:9, hebu tuisome. Ukisoma Warumi 8:9, Warumi 8:9, Biblia imesema hivi: lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Tumeambiwa no, now if any man have not, anasema have not the Spirit of Christ, he is not known of his. Yani mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Maana yake Biblia katika Warumi 8:9 imemuita Roho wa Kristo, lakini pia katika Warumi 8:10 imesema na Kristo akiwa ndani yenu. Kwa hivyo anayekuwa ndani yetu ni nani? Ni Kristo katika Roho wake Mtakatifu, ama kwa lugha nyingine mwakilishi wake hapa duniani. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Lakini pia katika Petro wa kwanza 1:11 Roho Mtakatifu ameitwa Roho wa Kristo. Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo. Ni roho, yani ni zawadi ya Kristo, ni ule uzima wa Kristo, ni nafsi ya Kristo ndani yetu. Katika Petro wa kwanza 1:11, naomba nisome Petro wa kwanza 1:11, Biblia inasema hivi: wakatafuta ni wapi ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakaokuwako baada ya hayo. Maana yake ameitwa Roho wa Kristo katika Petro wa kwanza 1:11 ameitwa Roho wa Kristo. Lakini katika Matendo 16 fungu la 7, hii asili ya kwanza ya uungu ya Yesu ambayo alituachia sisi imeitwa Roho wa Yesu. Roho wa Yesu. Hiyo ni Petro, hiyo ni Matendo 16 fungu la 7. Hiyo ni Matendo 16 fungu la 7. Matendo 16 fungu la 7 imeitwa Roho wa Yesu. Anasema walipofika kukabili Misia wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. But the Spirit suffered them not. Yani Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Hebu tuendelee watu wa Mungu. Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Lakini pia katika Wafilipi 1:19 tumeambiwa Roho wa Yesu pia ameitwa Roho wa Yesu. Hiyo mali ama zawadi ambayo Yesu ametuachia, huyo mwakilishi wa Kristo duniani, yaani hiyo nafsi ya tatu katika Wafilipi 1:19 imeitwa Roho wa Yesu. Wafilipi 1:19 imeitwa Roho wa Yesu. Wafilipi 1:19 imeitwa Roho wa Yesu. Nasoma, maana najua ya kuwa haya yatanigeukia kuwa wokovu wangu kwa sababu ya kuomba kwenu na kuruzukiwa Roho wa Yesu Kristo. Kuomba kwenu na kuruzukiwa Roho wa Yesu Kristo. The Spirit of Jesus Christ. The Spirit and the supply of the Spirit of Jesus Christ. Lazima kila mmoja atambue kwamba nafsi ya tatu ya uungu ni Spirit of Jesus Christ. Spirit of Jesus Christ, yani Roho wa Yesu Kristo. Roho wa Yesu Kristo. Lakini katika Yohana wa 14 fungu la 16, Yohana 14 fungu la 16 ameitwa msaidizi mwingine. Msaidizi mwingine, yani another comforter. Sasa huyu msaidizi mwingine Anapokuja kwetu na kufanya makao ndani yetu, tunakuwa wana wa Mungu. Ndio maana ukisoma Wakorintho sema wote waliompokea ukisoma Yohana sema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana. Alafu pia Wakorintho pia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ya kale yamepita kabisa, tazama yamekuwa mapya. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, haleluya! Tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo unaposikia nafsi ya tatu ya uungu, hii ni zawadi ambayo Yesu ametuachia milele, na yeye amebaki na ubinadamu wetu. Nimekusomea mafungu katika sehemu ya kwanza, nilikusomea mafungu yaliyokuwa anasema kwamba akana ukuhani, anasema ana ukuhani wake hauondoki. Waebrania 7:24 kama sio 25, anasema ukuhani wake hauondoki, 7:24 hauondoki kabisa. Lakini pia nikasoma pia 2 Waebrania kwamba anasema aoni haya kuwaita ndugu zake, maana yake tayari ameshachukua hali kama yetu. Lakini pia Wafilipi imesema kwamba naye akawa na mfano wa wanadamu. Haleluya. Lakini Yohana 14:26 imemuita msaidizi, msaidizi pia. Ukisoma Yohana 14:26 imemuita msaidizi. Naomba niisome. Inasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Ameitwa msaidizi, huyo msaidizi. Kwa hiyo Roho ameitwa msaidizi, msaidizi. Lakini katika kitabu cha Yohana 15:26 ameitwa Roho wa kweli anayeshuhudia. Roho wa kweli anayeshuhudia. Naomba niisome Yohana 15:26, ameitwa Roho wa kweli anayeshuhudia. Roho wa kweli anayeshuhudia. Nasoma, anasema hivi: lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Yeye atanishuhudia. Kwa hiyo huyu ni Roho wa kweli anayetoka kwa Baba. Hapa usichanganye. Hapa anatokaje kwa Baba? Maana yake kile Yesu alichokiacha kwa Baba yake, maana yake si aliandika usia, testata, musia wa agano. Anaandika kwamba atawapatia wanadamu zawadi, urithi, anawarithisha kitu baada ya yeye kufa ama kuacha kukitumia milele. Sasa anapoacha uungu wake milele, maana yake anatuachia sisi ili kwamba tushinde dhambi, na ushindi wa dhambi inawezekana. Ushindi wa dhambi inawezekana. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini katika Yohana 16 fungu la 7 ameitwa mwakilishi wa Kristo. Ameitwa mwakilishi wa Kristo. Yohana 16 fungu la 7 ameitwa mwakilishi wa Kristo. Nitasoma. Bado kitambo kidogo. No, fungu la 7. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu. Mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Lakini fungu la 14 habari njema na limesema hivi, nianzie 13. Lakini yeye atakapokuja huyo, yani ameitwa huyo, maana yake inaonyesha nini katika wasomaji wa Kiswahili? Maana yake huyo Ni nafsi inayojitegemea, ikimaanisha ile asili ile, ule uzima wake wa awali. Huyo msaidizi, huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Ameitwa huyo huyo. Sasa sije ukachanganya hapo, sije ukachanganya ndugu mtazamaji na msikilizaji. Anaposema huyo, anamaanisha nafsi inayojitegemea. Kwa upinge usipinge, kuna nafsi tatu za uungu, mbili zikiwa za milele na zilizikuwepo milele zote, yani Roho wa Kristo na Roho wa Baba. Lakini ubinadamu wa Yesu huo ni una mwanzo. Maana yake kwa lugha nyingine ama kwa kauli nyingine ama kwa dokezo jingine ni kwamba Kristo anafanyiza nafsi mbili, asili ya Baba na asili mbili za Kristo, tunajumulisha kitu kinachoitwa nafsi tatu za uungu. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji. Lakini katika Yohana 1:12 imetambulisha huyo msaidizi mwingine kama uwezo utokao juu. Yohana ni Injili, Yohana 1:12 imemtambulisha Kristo, imetambulisha hiyo Roho wa Kristo kama uwezo utokao juu. Anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, sons of God, sons of God, sons of God. Ndiyo wale waliaminio jina lake. Kwa hivyo unapoamini unapata kuwa mtoto wa Mungu. Unapoamini unapata kuwa mtoto wa Mungu. Kwa hiyo Yohana 1:12 imetambulisha huo uzima wa Kristo, ama imemtambulisha Roho wa Kristo kama uwezo utokao juu, kama uwezo wa kutufanya kuwa watoto wa Mungu, kama uwezo wa kutufanya kuwa watoto wa Mungu. Lakini Yohana 1:12 imetambulisha huo uzima wa Kristo, imetambulisha hiyo nafsi ya tatu kama uwezo wa kutufanya tufanyike kuwa wana. Yohana 1:12 nafikiri nimeisoma. Lakini pia Yohana 14:17 imemtambulisha Roho wa Kristo kama Roho wa kweli. Yohana 14:17 imemtambulisha Roho wa Kristo kama Roho wa kweli. Yohana 14:17 imemtambulisha Roho wa Kristo kama Roho wa kweli. Anasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Anakaa kwenu, the same times anakaa kwao, lakini pia amekawaida kwamba anakuwa ndani yao. Sasa anakaaje kwao tena je awe ndani? Maana yake yupo kwao kimwili, combined with humanity, yani amezingwa na ubinadamu akiwa nao alikuwa amezingwa na ubinadamu. Sasa anawaahidi ya kwamba atakuwa ndani yao, anakuwa ndani yao. Maana yake ile Yohana, tunarudi kwenye ile Yohana 16 ya kwamba ni mwakilishi, Roho wake Mtakatifu, ama ule uzima wake, ama ile hali yake ya kwanza, ama ile asili yake ya kwanza inamwakilisha yeye Kristo hapa duniani, inamwakilisha yeye Kristo hapa duniani. Roho Mtakatifu wa Yesu ni mwakilishi wa Kristo duniani, yeye akiwa mbinguni katika hali ya kuzingwa na ubinadamu, kama ambavyo Yohana 16 fungu la 7 imesema.
Kama ambavyo Yohana 16 fungu la 7 imesema. Anasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu, nitampeleka kwenu. Lakini mimi naambia iliyo ya kweli, yafaa mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi atakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu, nitampeleka kwenu. 14, naye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatua katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Kwa hiyo anatupashaje habari mambo ya mwingine? Maana yake utakuja kuona kwamba ni msaidizi, yani ni msaidizi, yani maana yake ni mwakilishi wake Yesu. Ni mwakilishi lakini yuko huru. Naomba tuendelee. Wakorinto wa pili 13 fungu la 14 imetaja nafsi tatu za uungu, yani imemtaja Bwana Yesu Kristo, yani katika ubinadamu wake, pendo la Mungu maana yake Baba, ushirika wa Roho maana yake ikizungumzia Roho wa Kristo ama ule uzima wa Kristo, ama ule uzima wa Kristo. Lakini ngoja pia niende kwenye katika kitabu cha Roho ya Unabii cha Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote. Tasoma hapo katika Tumaini la Vizazi Vyote, tuangalie pia Biblia imesemaje juu ya hiyo nafsi ya tatu ya uungu. Nafsi ya tatu ya uungu, Biblia imesemaje? Katika sura ya 73 anasema hivi katika ukurasa wa 669, Kiingereza ni 669 lakini Kiswahili ni 335. Anasema hivi, Kristo anasema kabla ya kujitoa mwenyewe kama mhanga wa kafara, Kristo alitafuta zawadi muhimu na kamilifu kuliko zote ili awape wafuasi wake zawadi ile ambayo ingezileta na rasilimali za neema zisizo na ukomo mahali wanapoweza kuzifikia. Akasema, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Anasema maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Anaendelea kusema hivi, sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Kabla ya hapa Roho alikuwepo ulimwenguni tangu mwanzo kabisa wa kazi ya ukombozi. Alikuwa akisukuma katika mioyo ya watu, lakini wakati Kristo alipokuwa duniani, wanafunzi hawakuhitaji msaidizi mwingine. Ni mpaka waliponyang'anywa uwepo wake ndipo wangehisi kumuhitaji Roho, na hapo ndipo angekuja. Roho Mtakatifu ni mwakilishi wa Kristo. Roho Mtakatifu ni mwakilishi wa Kristo, lakini akiwa huru, hana umbo la kibinadamu. Yaani tayari moja kwa moja Roho Mtakatifu anajitegemea, hana umbo la kibinadamu, yeye yuko huru. Akiwa amefunikwa na mwili, Kristo asingekuwa kila mahali katika mwili. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa faida yao kwamba aende kwa Baba na amtume Roho ili achukue nafasi yake duniani. Maana yake aende kwa Baba, amtume Roho wake, yani msaidizi mwingine, yani uzima wake, asili ile yake ya kwanza, Roho wake. Nimekufafanulia katika mafungu Nimekufafanulia katika mafungu yafuatayo. Hicho anachokituma duniani ni hiki hapa. Katika Petro wa kwanza 1:11 nimekufafanua kwamba ni Roho wa Kristo. Katika Warumi 8:9 nimekufafanulia kwamba ni Roho wa Kristo. Katika Matendo 16:7 nimekufafanulia kwamba ni Roho wa Yesu. Yaani huyo mwakilishi anayetumwa duniani. Katika Wafilipi 1:16 nimekufafanulia kwamba ni Roho wa Yesu. Katika Yohana 14:16 nimekufafanulia kwamba ni msaidizi mwingine. Katika Yohana 16 fungu la 7 nimekufafanulia kwamba ni mwakilishi wa Yesu Kristo. Katika Yohana 1:12 nimekufafanulia kwamba ni uwezo utokao juu. Katika Yohana 1:12 nimekufafanulia kwamba ni uwezo wa kutufanya tufanyike wana. Katika Yohana 14:17 nimekufafanulia kwamba ni Roho wa kweli. Kwa hiyo hicho kinachotumwa duniani kama mwakilishi mwingine ni Roho wa Kristo, ambaye akiwa duniani Yesu asingeweza kuwa kila mahali. Ilibidi aende amwache mwakilishi wake ambaye angekuwa kila mahali kwa njia ya mwakilishi wake hapa duniani. Ilikuwa ni kwa faida yao mitume aende kwa Baba na amtume Roho ili achukue nafasi yake duniani. Tangu wakati huo hakuna mtu ambaye angemnufaishwa kuliko wengine kwa sababu ya kuwa mahali alipo Kristo au kuwa na bahati ya kukutana na Kristo uso kwa uso kuliko inavyowezekana kwa wengine. Kwa Roho Mtakatifu Mwokozi angepatikana kwa wote. Kwa namna hii Kristo angekuwa karibu nao zaidi kuliko kama asingepaa kwenda juu. Kwa hiyo amepata kuwa karibu na sisi zaidi pale ambapo anatuma mwakilishi wake duniani kuwa mwakilishi wake duniani. Anasema hivi, anaendelea kusema hivi, kabla ya hapo anasema hivi wakati wowote, mahali popote, katika huzuni zote na mateso yote, wakati muonekano unapoonekana kuwa giza na nyakati ya usoni kutatanisha, nasi tunapojisikia tusio na msaada na wapweke, mfariji atatumwa kama jibu la ombi la imani. Popote tulipo, popote tuwezapo kwenda, daima yuko upande wetu wa kuume ili kutusaidia, kutuwezesha, kutushikilia na kutufurahisha. Bado wanafunzi walishindwa kuelewa maneno ya Kristo katika uhalisia. Maneno ya Kristo katika uhalisia wake wa kiroho, naye akafafanua tena maana yake. Alisema angejidhihirisha kwao kwa Roho, sio kwa mwili tena, yani angejidhihirisha kwao kwa Roho. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote. Hamtaweza tena kusema kwamba hatuwezi kuelewa, eh? Hamtaweza kusema tena hamtaweza tena kuona kupitia katika kioo cha giza giza. Mtaweza kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake wa Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika katika kwa utimilifu wote wa Mungu. Waefeso 3:18 na 19. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji na msikilizaji, unaposikia tunasema Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu na ni Roho wa Kristo, usishangae. Usifanye nini? Usishangae, maana mambo haya yameandikwa. Mambo haya yameandikwa. Mambo haya yameandikwa ili yaweze kutuelekeza vizuri. Kwa hiyo usishangae Kuyasema haya kwa ujasiri. Naomba pia nisome pia nukuu katika kitabu kimoja hapa, katika kitabu cha Testimonies juzuu ya 6 ukurasa wa 306. Maandiko yanasema wote wanaoweka wakfu mwili, nafsi na roho kwa utumishi wa Mungu watakuwa wakipokea zawadi mpya ya nguvu ya mwili, akili na kiroho. Usambazaji wa mbinguni hauwezi kutoweka. Kristo huwapa pumzi ya roho yake mwenyewe. Kristo huwapa pumzi ya roho yake mwenyewe. Maisha ya nafsi ya maisha yake mwenyewe. Roho Mtakatifu hutoa nguvu zake za juu kufanya kazi katika moyo wa akili. Katika moyo wa akili. Katika moyo wa akili. Kwa hiyo lazima tufahamu mambo haya kwa undani zaidi, ili kwamba kisiwepo kitu cha kuchanganya. Lakini pia niongeze pia na nukuu nyingine katika kitabu cha Review and Herald ya Mei 5 ya mwaka 1896. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: Roho Mtakatifu ni wakala huru anayefanya kazi huru. Mungu wa mbinguni hutumia roho wake apendavyo, na akili za wanadamu na uamuzi wa kibinadamu na njia za kibinadamu haziwezi kuweka tena mipaka kwa utendakazi wake na kuagiza kama njia ambayo itafanya kazi, kama njia itakayofanya kazi. Tunaendelea kuangalia na katika kitabu cha Ellen G. White Special Testimony Series B namba 7 ukurasa wa 6 anasema hivi: mfariji ambaye Kristo aliahidi kumtuma baada ya kupaa mbinguni ndiye Roho katika utimilifu wote wa uungu, akidhihirisha nguvu ya neema ya kimungu kwa wote wanaompokea na kumwamini Kristo kama mwokozi wa kibinafsi. Kuna watatu walio wanasema kuna watatu hao wa mbinguni kwa jina la nguvu hizi kuu tatu: Baba, ubinadamu wa Kristo, yani mwana wa Mungu katika upeo mpya, na uzima wa Kristo ama Roho Mtakatifu au Roho wa Kristo. Wale wanaompokea Kristo kwa imani hai wanabatizwa, na nguvu hizi zitashirikiana na raia watiifu wa mbinguni. Nimekwambia kibaya zaidi ni kusema nguvu kuu tatu zilizo sawa za milele. Lakini ukisema waheshimiwa watatu wa mbinguni, ukisema nguvu kuu tatu, hakuna shida, kwa sababu hizo nguvu tatu zinazungumzia nafsi ya Baba, ubinadamu wa Kristo na ule uzima wa Kristo, au nafsi mbili za Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Nimalize pia na nukuu hii katika kitabu cha Ellen G. White cha MS 44 ya mwaka 1898. Anasema hivi: Kristo aliamua kutoa zawadi kwa wale ambao walikuwa pamoja naye na kwa wale ambao wangepaswa kumwamini yeye. Kwa sababu hii ilikuwa tukio la kupaa kwake na kuapishwa. Jubilei yanasema jubilei ya mbinguni. Je, ni zawadi gani Kristo angeweza kutoa utajiri wa kutosha kuashiria na kupendeza kupaa kwake katika kiti cha upatanishi? Lazima iwe inastahili ukuu wake. Nasema ukuu wake. Kristo anasema Kristo alimtuma mwakilishi wake, nafsi ya tatu ya uungu, Roho Mtakatifu. Zawadi hii haikuweza kushinda. Roho Mtakatifu ama Roho wa Kristo akibadilisha, kuangazia, kutakasa. Anasema siku ya Pentekoste Kristo aliwapa wanafunzi wake Roho wake, yani Roho wake Mtakatifu kama mfariji wao. Ilikuwa daima kukaa Na kanisa lake. Lakini pia katika Special Testimonies for Ministers namba 10 ukurasa wa 37 anasema mkuu wa nguvu ya uovu anaweza kuzuiliwa na nguvu ya Mungu katika nafsi ya tatu ya uungu, Roho wa Kristo ama Roho Mtakatifu wa Kristo ama Roho wa Yesu. Nguvu za uovu zinaweza kuzuiliwa kwa nguvu ya Roho wa Yesu Kristo ama Spirit of Jesus Christ ama Spirit of Christ ama Roho wa Kristo. Kwa hiyo kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu. Nafikiri katika somo hili umeanza kupata picha ya kwamba Biblia, jinsi Biblia na roho ya unabii vilivyofafanua nafsi tatu za uungu, nafsi tatu za uungu. Bwana akubariki sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika chaneli hii yetu ya Kanisa la Saa 11. Tunakuomba usiache kusubscribe, kushare, lakini pia kulike ujumbe huu ili kwamba uendelee kuwa mwanafamilia mpendwa katika chaneli hii yetu. Asante sana kwa kuendelea kuwa mfuatiliaji wetu. Tunakuomba Bwana akubariki sana kwa kuendelea kututia nguvu, maana unapokuwa unafuatilia unatutia nguvu kwamba hapa kumbe hawa watu tunatiana nguvu na kutiana moyo. Asante sana na Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Piga magoti tuombe kwa ajili ya kufunga somo letu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunashukuru kwa somo hili zuri ambalo limetolewa kupitia mtumishi wako. Tunaomba Bwana uendelee kutusaidia tufahamu mambo haya vizuri, maana ndiyo chanzo cha kukua kiroho zaidi hata kufikia kiwango cha ukamilifu wako. Asante kwa kuwa unaendelea kutubidisha, asante kwa kuwa utaendelea kututia nguvu, asante kwa kuwa utaendelea kutufanya tufanane na wewe, na kwa mwakilishi wako uliyemwacha hapa duniani unatamani kanisa lako lifanane na wewe na liige tabia zako. Nasi tunaomba Bwana tufanye kama unavyotamani iwe hivyo. Tunaomba hayo tukiamini umesikia, ni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Asante sana na ubarikiwe sana.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.